Mbali na hayo ni kwamba familia ya Tom Okwacha, mchimba dhahabu aliyeaga dunia mwezi Disemba mwaka uliopita katika mgodi wa Abimbo, kaunti ya Siaya, bado ipo na matumaini kwamba mwili wa jamaa yao utapatikana.
Na mtazamaji, Laura Otieno na taarifa kamili.
Mita 100 kutoka mgodi wa Abimbo ulioporomoka Disemba mwaka 2021, jumba la Tom Okwacha bado limesimama tisti. Okwacha aliaga dunia baada ya kuzikwa akiwa hai alipokuwa akichimba dhahabu pamoja na watu wengine 9. Miezi 7 baadaye, makovu ya mauti bado yanawakosesha usingizi jamaa ya Tom Okwacha.
Hata sasa hii bado ninasikia mbaya, lakini nikikumbuka tu Tom yangu usiku silali. Mtu naweza fikiria mimi nalala, lakini mimi nakaa tu usiku mpaka mchana.
Watoto wanauliza baba atarudi lini? Hakuna majibu naweza jibu mtoto akikuuliza. Badala ya kujibu ni huzuni tu.
Mamake Tom Okwacha aliondoka katika timbo hili mwezi Aprili, huku familia hii ikipiga moyo konde kuwa mwili wa Okwacha utarejea nyumbani.
Hatuwezi zika mgomba, hata mimi kama dadake siwezi kubali, sababu tukizika mgomba leo na kesho apatikane, tutarudi kuzika tena la pili.
Huku wachimba migodi wengine wakiendelea kutafuta riziki katika matimbo haya, familia ya Okwacha ina matumaini kuwa mabaki ya mpendwa wao yatapatikana ili wampumzishe nyumbani kama ilivyo mila na desturi zao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.